Hautakuwa hivyo, hautakuwa hivyo. Unadhani mtumishi wa Mungu anaposema hivi hivi, naingia kwenye mifungo yangu, anatania? Hatutanii. Nyakati tunazoishi hizi, usipojitoa mwili wako kwa dhabihu, haufiki mbali. Vitu vinavyotendeka nyakati hizi vinawasha hata masikio yetu yasisikie. Bwana Yesu asifiwe. Hasa wachungaji, poleni, mnaongoza vitu vingine ni vigumu. Unafika hapo unahubiri, baadaye wanakufuata kukutesti. Unakuwa testi wewe, yaani mchungaji anakuwa testi ya wachawi waliopo Meta. Nabisha wanaouaga watu ni nini? Sio wakitulana na wabaraza wanaokabana kwenye ugali. Hata siku nyingine wewe ni baraza, mzee wa kanisa. Siku moja mzee wangu wa kanisa walikuwa na baraza, akasema mimi leo dada najitoa, sitakula. Sema akafika kule akasema, wewe dada, wamepika mikuku, nikaondoka. Anasema wewe mzee wa kanisa, wewe tu mbona unaondoka? Akasema sijisikii vizuri. Hiyo ndio mfungo. Wewe baraza hizo, mabaraza yote unakula tu, unakula tu, unakula, unajitoe. Sema naenda kwenye baraza, ninaenda kuomba, nimejitoa, naliombea baraza. Wewe wanahangaika na vyakula. Wewe unasema tu shangaraba kokoria basi. Ikakakara koko. Wewe umekaa nini? Jitoe. Ili Mungu aseme na wewe mwaka huu. Tutafundisha na kufundisha, lakini usipojitoa nabaki hivyo hivyo. Alisemaga, alafu umechukua hatua gani? Hiyo utaenda kusoma kwenye kitabu kile cha Warumi. Warumi 12 mstari wa kwanza. Jitoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Jambo la lingine, ibada ya mtu. Unapokuwa kwenye ibada unajihesabu kuwa mfu kwa habari ya dhambi, kwa habari ya Mungu unakuwa hai. Ibada ya mtoto wa Mungu ambaye anatafutwa na Yesu anasema hivi, yaani Yesu anawatafuta watu kama hawa. Anasema hivi, unajihesabu wewe ni mfu kwa habari ya dhambi, yaani kwa habari ya dhambi ni maiti. Mnanisikia hii? Maiti anatamaniki. Kawaulize kule jela. Sema wewe maiti amka. Njoo uangalie, chukua 1 2 3. Kwa habari ya dhambi uwe mfu, lakini kwa habari ya Mungu uwe mzima, uwe na uhai, uwe na afya yote ya rohoni na mwilini pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa habari ya dhambi uwe mfu, ndugu yangu, uwe mfu. Hata mwanamke amepita, siketi iko juu ya magoti, unasema ungejua unapita hapa, mimi ni maiti, ni maiti tu mimi. Napita Manjewa, mtoto amekupigia kangoka kwa hivi. Niliwaambia watu siku moja nikasema Tanzania ingeruhusu kwamba mabinti mtembee uchi, wangetembea uchi. Wao. Mnaenda pale jamani. Siku moja tulikuwa na maombi ya kina mama mkesha. Tulikuwa na maombi kwenye mkesha, mmoja wa kina mama maombi. Sasa mimi nilichelewa, nikawa napita pale Mafiati. Angalia mwenzio. Sema alipita Mafiati opposite na Roma hapa. Kumbe wamehama kule, wapo hapa karibu na studio hapa. Sasa nikawa napita. Sasa ndio namba saa 2 mchungaji. Wapo pale watoto wa watu, baba yake na mama yake wanasema yuko Mzumbe, kumbe yuko studio anajiuza. Napita pale nikakuta kaka mmoja ana pikipiki, kumbe naye alikuwa mshamba yule kaka. Kama mimi nisiyewajua, kaka yule alijua ni nini, ni abiria, akasimamisha. Kusimamisha tu sha, kila mtu amekuja na mtindo wake. Sijui ni nani, sijui na nini na nini. Alafu wamekuwa hakuna mweusi pale. Nabishi wawahi kuona. Hakuna mweusi. Wote ni weupe sha. Sijui anapaka nini, sijui anavaa, sijui anavaa nini. Sasa yule kaka aliposimamisha ile nani, sha, ghafla akili ikamjia akasema, huenda ndio wanaosema nini? Wanajiuza.
Akasema aha, natamani ngoja nipaki vizuri nini pikipiki. Ile alipokuwa anaenda pale alijua ni nini? Alijua ni mteja, ni wateja. Alisema ngoja nipaki pikipiki. Aliposema ngoja, yani alipowasha ile kaka, na mshangaa yuko kwenye mataa. Yuko kwenye mataa. Wakaanza kumrushia maneno, wanamrushia matusi, mwenyewe hayupo. Jiponye wewe mama, jitoe uwe mfu. Angeamua kulewalewa wangemkamata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ukija ovyo ovyo kwangu, mimi nimekufa. Kwa habari ya dhambi huwezi kunikuta. Bwana Yesu asifiwe. Anasema muwe wafu, wachungaji, muwe wafu, muwe wafu kwa habari ya Injili, ili wanapopita kuna Wakristo wengine unakuta ni mwimba kwaya amevaa kinguo hivi, alafu anaanza, nilikuwa nasikiliza kwenye redio mtumishi mmoja anasema, sasa umenunua wewe nusu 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 nani nini kile kitambaa umepima umekata nusu, alafu unafika kanisani unashangaa unaweka Biblia, mara unaweka usiweke, si umeamua nusu mita inakusaidia. Sasa anayejaribiwa mchungaji akiwa yuko hai kwa habari ya dhambi, baadaye mtaona. Punga mkono namna hii, mwambie Bwana Yesu, kwa akili yangu siwezi, dhambi ni nyingi, lakini umesema imetupasa kuabudu katika roho na kweli. Nisaidie nife kwa habari ya dhambi, lakini kwa habari yako Mungu niwe mzima rohoni na mwilini. Piga makofi. Yesu ametubidisha, anatubidisha yote na kusoma wewe mwenyewe. Luka 6 mstari wa 11. Ujihesabu kuwa mfu. Hata mtu angepita na mahela yake, si mtu angepita na chipsi. Alafu kuna mimama tu mingine nayo kazi kwa omba omba watu, naomba naomba. Mtu mmoja ni pale petu alikuwa anapenda kuomba omba, nikamwambia wewe mama kafanye kazi, unaoomba hao watoto wa wenzio aguswage yeye, aseme mama kunywa soda. Hele, naomba naomba, nyuma yake kuna mauti. Umeomba kesho mama anasema huyu mama ananitaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana mchungaji amesema hivi, tuombee uchumi wetu ili kila unachotaka ule, unywe. Ukitaka dawa urosti maini, hela unaenda kuchukua unarosti. Ndio maana mchungaji wetu na neema anasema tuombe kwa ajili ya uchumi ili mtu asitingikiwe. Biblia imesema hivi, Mungu unipe utajiri usizidi wa kukuacha. Kwa hiyo ukiwa nazo, unajua sasa wa Kristo tunakula ili tushibe, lakini sio ulichokuwa unakitaka. Moyoni mwako ulitaka ule kitimoto na ndizi tatu. Sasa huna, umekwenda kuchuma matembele, unakula huku unasema mwe hapo hapo kwetu ejo ni mwe nini, unakula tu mradi ushibe. Lakini tukiwa nazo 2026, tukiwa nazo tutakula chochote, tutakula. Unataka soda, weka kreti ndani. Hautaenda kununua, mwambie Mungu, huu ni unabii, utakuwa umeweka kreti ndani na maji yamo ndani, mgeni anakuja, unafungua na wewe unafungua, mnakunywa wote. Mara kwa mwezi amekuja, karibu ndugu yangu, unafungua na wewe. Niwaambia nikasema hivi, mwe Yesu atusaidie kwa kweli. Tunatamani tule ambao nafsi inataka. Uwe mfu ili Yesu uwe hai kwa Yesu. Na ukiwa hai kwa Yesu kila kitu kitakuwepo. Haleluya. Uwe na ibada, mtumishi wa Mungu. Ibada ndio inatuletea kila kitu. Ibada ni barazani pa Mungu. Ibada ni mezani pa Bwana. Ibada tunaweza kuchukua vitu vilivyoshindikana. Ibada, mchungaji anasema ukizembea na vya kwako vya kwetu. Taona. Wewe unasema 2026, namshukuru Mungu, nimeinua nyumba yangu, nimejenga sini. Wanasema hivi Mungu huyu anasema akiwa amevaa suti gani?
Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine nimesema hiyo, utaenda kusoma katika Rumi 6 na ule mstari wa 11. Jambo lingine ambalo Mungu anatutafutia ili tumwabudu katika roho na kweli. Jambo lingine, tutakuwa huru wa Roho Mtakatifu. Tutakuwa huru, maana palipo Roho wa Mungu pana uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawatafuta watu wanaomwabudu katika roho na kweli, kwa sababu palipo na Roho pana uhuru wa kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unatania, nenda ukafike pale Islam, kwenye Islam pale, labda kwenye msikiti mmoja, useme Bwana Yesu asifiwe Waislamu, kama watakuacha. Ninasema mimi mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Kama utaondoka na wanapotuchukia makafiri ndio utashangaa. Lakini ndani ya kanisa pana uhuru wa kumwabudu, maana Roho Mtakatifu yuko hapa, anatarajia wewe utamke kitu, useme kitu, maana waabuduo halisi wana uhuru rohoni na mwilini. Ndio maana mtu akiwa kanisa, niliwaambia juzi kwamba utashangaa mtu anasema jamani, leo tunakuja kuhubiri kwako kanisa, nani tunahubiri unapofanyia kazi. Anza kusema siku hiyo ndio naenda kujimuua, sio tupange siku nyingine. Hana uhuru. Roho Mtakatifu ndani yake hayupo. Kazi ni kubwa kuliko kuja kuhubiri pale unapofanya. Kwa hiyo tunaposema hivi, mtu yeyote anayetafutwa na Mungu ana uhuru wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akikuweka huru, utakuwa huru kweli kweli, kila eneo utatembea na uhuru. Wengine wanasema nasali. Nasali hivyo hivyo. Tunaendaga sasa, wewe utaongeaga peke yako Jumapili. Tunasali hivyo hivyo. Sisi hapa hatuji kusali hivyo hivyo. Tunasali Roho Mtakatifu akiwa ndani, tunakuwa huru kweli kweli. Ukitembea ukisema wewe kisa, wewe mlokole, amina. Amina ndugu, unajua Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Bwana, Yesu ni Mfalme. Nini? Uko huru. Bwana akiwaweka huru, nakuwa huru kweli kweli. Wewe kisa unasali wapi? Nasali Rwanda. Rwanda, mchungaji wako ni nani? Sasa ni Mbisi. Maana nilimzoea Mwashiga. Sasa mchungaji wako ni nani? Ni Mbisi. Mbiso, sijui Mbisi. Si bado sijamkariri jina lake. Nini? Nina uhuru. Uhuru, Bwana ameniweka huru. Niko huru kweli kweli. Waulize sasa. Jana wamemkuta kwenye kona na mwanaume. Unasali. We kama nilikuona pale Meta. Nilikuona Meta pale. Niliendaga tu siku ile ile walinikaribisha. Dhambi na hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akikuweka huru. Nilikuwa namcheka huyu mwanangu Baraka. Nasema wewe Baraka, unanena hapa atasema na kichaa. Unatoka nje na neno. Sasa jana ndio tumetishia. Yule ananena, mimi nanena, tunaingia ndani. La shaka. Tunanena wote. Mle ndani sasa tumekaa. Kila mtu ananena. Kila mtu unajua kunena kuna raha yake. Biblia inasema unajijenga. Unajitenga madhaifu uliyokuwa nayo. Unapoingia kwenye lugha kuna vitu vinatendeka. Alafu hapo tunampiga chenga shetani. Wewe sasa hapo unaanza ku baba, mume wangu ni malaya. Muongo, kumbe iko nje. Akiingia kwamba mimi ni malaya. Lakini ukisema unamwambia mume wako Ramadoro likasakata. Kumbe unasema wewe mwana wa Mungu, likamata mwanaume hili, lina mke mwingine nje pale, sijui na nini. Sasa shetani hapa anasema hivi, anasema Kiingereza, Kiwanji, Kikinga, nini? Mwana akikuweka huru, unakuwa huru kweli kweli. Ndio maana Mungu alitupa uhai, alitupa tena lugha ya kimbingu. Lugha ya kimbingu shetani hasikii. Jitahidi kuwa huru kweli kweli ili unene. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwana akiweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo utaenda kusoma Cha Wakorintho 3 mstari wa 17. Kitabu cha pili cha Wakorintho 3:17. Jambo lingine, mtu wa ibada ambaye Yesu amemtafuta, amemweka kwenye nafasi ya kwake ya kwenye ibada, huyo mtu atakuwa ni mtumwa wa haki. Atazungushwa na utumwa wa haki. Yaani hawezi kitu kusema chochote, lazima haki iamue ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawatafuta watu kama hao, wakisimama kwenye mipaka wafanye kwa haki, wakikaa kwenye ndoa kwenda kupatanisha ndoa wasimame kwenye haki, sio kwamba huyu mtoto wangu. Juzi nimeletewa mashtaka na shangazi yangu. Na niangalia nyie mlio na watoto, yaani akija mtoto wako ndio unamweka mzuri. Sasa mimi amekuja shangazi yangu. Shangazi yangu yule ameoa kwa mchungaji wa Ruthera. Nilienda kutoa mimi mwenyewe maarifa. Sasa kumbe wamepishana. Walipopishana hawajaniambia. Akapiga shangazi yangu wiki mwezi uliopita, shangazi, mke wangu yuko hivi. Nikasema lakini mimi nakwambia ukweli, wewe umeanzisha. Kwa sababu wewe ulikuwa malaya, mwenzio alikuwa anakuvumilia. Sasa hivi ameamka, wewe umetulia. Kwa hiyo sasa bora uokoke uombeage. Yaani shangazi wewe, hivi unamjua mkamwana wako huyu? Nimezikuta message nikasema tena utaumia. Unakaa kwa message, mwenzio aliamka usingizini, utaumia. Nilimwambia pasu pasu. Tumekaa tumekaa, juzi amekuja shangazi, mke wangu ameondoka, amekusanya kila kitu. Oh, kwa hiyo amekuwa akasema, mimi nilikuwa kazini nakuta amebeba kila kitu. Kweli, tena na shangazi yangu mmoja huyo wa kiume tumependelewa, yuko huyo huyo, na ukinikuta pale tunaongea, anasema baba, hajaniita shangazi, baba, anakaa miguuni pangu mimi, tunaongea kama mtu sijui, yaani mtu ukitukuta na alipande la baba unaweza kufikiria mengine, lakini ndio tulivyo. Nikasema akasema yeye ameondoka. Nikasema alipoondoka nimempigia nani mfuzi, amesemeje? Akasema ameenda kwa yule mchungaji. Anasema nasikia mtoto eti hayupo Mbeya. Kweli hayupo, yupo. Yupo hapa. Nikasema kwa hiyo amesemaje? Basi inabidi wewe aje. Akasema yule mfusi akasema hivi, naomba Happy uje kwangu. Hajaenda kwa mfusi. Moja, kwanza ametoroka. Mbili, amefika kwao, amekaa kwa baba yake, hajaenda popote. Tatu, mfusi tumemtuma anampiga chenga. Eti mwishoni anasema hivi, eti agu uende kwa yule nani. Nikasema wapumbavu. Nikasema mtu aliyemjua Mungu, kanuni sisi ya Wandali na Wanyakyusa, mtoto akitoroka akifika kwako babangu mimi, ukienda kwa baba anakupa viboko vingine. Anasema kwani mimi ndo nimekuwa hakimu? Mnapokaa hakuna balozi. Si mwenyewe ameamua kumpokea mtoto wake. Ametuona sisi wajinga. Nikasema kama ishivyo, yeye ni mtumishi na mimi ni mtumishi, hakuna kwenda. Akae na mtoto wake. Nikija kunyanyuka naenda kumshika ugoni. Akacheka, akasema ile na wewe ni baba langu wewe. Si kwani ungekuwaga tu mwanaume.